Pokea ujumbe kutoka kwa wenzako. Fiston.
Ali
Fiston. Fiston.
Ali Kamwe,
Fiston, mimi naitwa Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africans.
boss, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Fiston, wananchi wanakusikia sasa hivi na wanakuona live kupitia Azam TV. Tunataka ujumbe ukufikieni wachezaji. Young Africans na mashabiki wake kesho inataka matokeo. Unanisikia Fiston?
Nakusikia boss.
Message hii inatoka kwa wananchi, watu wanataka matokeo kesho. Najua hii ni mechi muhimu sana kwa Young Africans, lakini kwako wewe kama Fiston pia ni mechi muhimu. Najua historia iliyokuwa nyuma ya mechi hii. Mimi najua hii ni dabi ya Kongo. Kesho ni dabi ya Kongo. Najua jinsi gani umejiandaa wewe na wenzako. Nafahamu historia yenu. Klabu ya Young Africans ina wachezaji kadhaa wanaotoka Vita Club. Tunaye Juma Shabani anatoka Vita Club, tunaye Fiston Kalala Mayele anapita Vita Club, tunaye Lomalisa anapita Vita Club, tunaye Ducapel Moloko anapita Vita Club.
Chomoa chomoa upate live kutoka kwenye speaker. Chomoa waya. Inaingia.
Wachezaji hawa wote ni wa club ambayo ni Vita Club, ambao wapinzani wao wakubwa ni TP Mazembe.
Sasa imesikiliza hapo inaingia.
Kesho najua Fiston una vita mbili, una vita ya Young Africans na una vita ya Vita Club. Hebu tuthibitishie wananchi hapa.
Kweli boss, kesho ni dabi ya Kongo alafu ni ya Tanzania. Nadhani upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu ni mechi muhimu sana, na upande wetu na sisi wa Kongo tumejiandaa vizuri kwa sababu ni mechi ambayo itachezeka hapa Tanzania. Watu wengi watatazama Kongo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nawaambia wananchi waje kesho uwanjani, wale wasapoti timu yao, kwa sababu kesho siku ambayo watatoka uwanjani kama saa 2 hivi watakuwa wanaimba, wanafurahi na kila mtu atarudi nyumbani kwake na furaha kubwa, kwa sababu kesho ni siku yetu ya furaha, ni siku ambayo wataona wachezaji wao wanatolewa upya. Kwa mfano mimi hapa nimefanya mechi 3 4 hivi bado sijafunga, na kesho nawaambia waje uwanjani wakatetee.
Fiston, asante sana, tunakushukuru sana na wananchi wamekusikia vizuri, wamesikia ahadi zenu, na mimi naamini kabisa kesho panapo majaliwa tutapata matokeo inshallah. Tunawatakia mapumziko mema kesho. Leo jioni nitakuwa pamoja na nyie kwenye mazoezi kwa ajili ya kufanya mazungumzo yetu ya mwisho, na unajua sisi Bamutu Bakongo tunaweka makuta eh?
Kweli.
Wananchi mnajua makuta? Makuta maana yake ni pesa. Tunaweka pesa. Leo jioni tutaweka pesa. Basi Fiston, asante. Inshallah tutaonana baadaye. Tunakutakieni kila la kheri wewe na wenzako.
Shukrani sana.
Asante sana. Wananchi, mmemsikia striker wa Afrika. Huyu sio striker wa level za hizi za kawaida, si ndio? Akikwambieni kesho njooni, sio striker wa mchongo, si ndio? Akikwambieni kesho njooni anamaanisha. Sisi kama viongozi tumejiandaa vizuri na mchezo huu, na ni mchezo ambao kwetu ni muhimu sana, tumeuandaa vizuri na tumebakia tu mashabiki wetu sasa kujitokeza kesho, kate tiketi kwa wingi na twende tukaujaze uwanja, twende tukaishangilie timu yetu, na panapo majaliwa kama Mwenyezi Mungu atatujalia, kesho tutatoka uwanjani tukiwa tuna furaha. Mwisho kabisa niwapongeze wote mlioshiriki nasi kwenye jogging hii ya leo, lakini nataka niwaambie mwaka huu wiki ya mwananchi itaambatana na Yanga Marathon. Haiwezekani hii pace watu waliokimbia nayo, nafikiri ni kilomita ngapi? Labda kilomita 10, sio? Almost kilomita 10. Tumetumia muda mchache sana. Eh? Manake wananchi wana uwezo wa kufanya marathon ya uhakika kabisa, na inawezekana wale wa Kenya wanaokujaga hapa kuchukua medali tukawakalisha kwenye Yanga Marathon. Au sio? Sasa jiandaeni wananchi, mwaka huu wiki Kimoja kabla ya wiki ya mwananchi tutafanya Yanga Marathon maalum kabisa kwa ajili yenu. Mwisho niwashukuru sana na inshallah panapo majaliwa kesho tuungane kwa pamoja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tukaishangilia timu yetu. Nisingeweza kuzitaja zote, lakini nafahamu pia Clouds Jogging pia wapo, na kwa kipekee kabisa wanachama wa Young Africans ambao wameacha usingizi wao wakaja kuungana na sisi asubuhi ya leo. Mama yangu ametoka Chanika na kupongeza sana. Kaka yetu ambaye ametoka Mwanza, Mbezi kwa Msuguri, sio kazi rahisi.
Baba mtu huyu hapa. Jipakulie minyama.
Wananchi, mimi nawashukuru sana, hamjaja hapa isipokuwa kwa mapenzi mliokuwa nayo kwa klabu hii ya Young Africans. Mimi nitakuwa na machache ya kusema. Kwanza tunamshukuru sana pia msanii Harmonize kwa nyimbo yake maalum ambayo ameitoa kwa ajili ya klabu ya Young Africans. Wimbo ambao nafikiri mmeusikia kwa mara ya kwanza na yeye mwenyewe atakuja kutumbuiza. Tunafanya tu formalities kidogo, CAF na taratibu zao, especially kwenye mashindano haya, wakitupa ridhaa kesho anaweza kawepo uwanjani. Lakini kwa kipekee kabisa nimesikia request ya afisa habari wetu Ali Kamwe maalum kabisa, kesho tiketi zitakuwa ni shilingi 3000. Sisi kwetu Young Africans tunataka kesho uwanja uende ukajae, tunataka wachezaji wetu wapate hamasa, waone nyuma yao wako mamilioni ya Watanzania wanataka timu yao ishinde. Hiki mlichokifanya leo asubuhi ni message tosha kwao pia, kwamba watu wameacha usingizi wanakuja kuisupport timu. Wachezaji waliokuwa kambini waone jinsi gani timu hii inawagusa watu, na watu waone kabisa, especially wachezaji waone matokeo ni muhimu kiasi gani kwa wananchi. Young Africans wanataka matokeo. Ndugu yangu Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa national team, captain wa club ya Young Africans, nataka nikwambie wananchi wanataka timu ishinde kesho. Fiston Kalala Mayele, kesho wananchi wanataka timu ishinde. Dickson Job, kesho wananchi wanataka ishinde. Djigui Diarra, timu kesho inatakiwa ipate matokeo na wewe ni sehemu ya matokeo hayo. Lomalisa, Young Africans inataka ushindi kesho. Khalid Aucho, Young Africans inataka ushindi kesho. Jezi Dupapel Moloko, timu inataka ushindi kesho. Aziz Stefan Ki, timu inataka ushindi kesho. Farid Musa, timu inataka ushindi kesho. Kennedy Musonda, tumekuleta hapa kwa ajili ya matokeo, tunataka ushindi kesho. Wachezaji wetu wako wengi sana, si ndivyo? Lakini hawa wachache niliowataja wawe ni sehemu ya kubeba message hii kutoka kwa wananchi. Timu inataka matokeo. Wananchi walitaka timu ingie makundi, wachezaji mmefanikisha timu imeingia makundi. Sasa hivi watu wanataka kwenda robo finali. Hii ndio message nilo